Na kwingine kwa makundi ya koo za Kipsigis yametoa wito wa kupigwa msasa upya kwa uuzaji wa mashamba ya chai ya Lipton kwa kampuni ya Browns ya Sri Lanka. Uuzaji wa Lipton Tea Plantation kwa kampuni ya Browns yenye makao yake Sri Lanka umeendelea kuibua hisia tofauti, huku mashirika ya koo ya Kipsigis sasa yakiitaka mamlaka ya ushindani kukagua shughuli hiyo. Akizungumza baada ya mkutano wa faragha uliodumu kwa saa 2 katika mji wa Kericho, katibu mkuu wa shirika la koo za jumuiya ya Kipsigis Joel Kimeto alisisitiza kwamba CAK, ambayo majukumu yake ni pamoja na kusimamia uunganishaji na ununuzi, lazima ingilie kati ili kulinda haki ya jamii ya eneo hilo kumiliki na kufaidika na mashamba ya chai.
Kipsigis are saying there are three options for Browns now to listen to us. One option is to surrender the leases and go, because Kipsigis people are saying these leases were given out by the colonial government to the foreign settlers. There was no Kipsigis person who was involved. Option two, Kipsigis people are saying this Browns, if he is wise, could come to the table with a mandated body, in this case, the Kipsigis Community Clans Organization, sit together on the table, discuss on how we can address this issue together. And they should also ask the Kenya government that we want to sit with the indigenous people, who in this case are the Kipsigis people.
Naam, kama njia moja.